Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuandika hapa ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye Insta story yake kule kwenye Instagram yake, na ujumbe huu watu wameanza kuhusisha sana na kwamba bwana wenda anasema kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba nope bwana, huu ujumbe bwana wenda kaandika kuhusiana na mpenzi wake au kaka yake au mwanaume yoyote yule, ili mradi tu awe mwanaume na sio mwanamke, kwa sababu huu ujumbe bwana Hamisa unamuhusu mwanaume. Na by the way, si kwenye Instagram yake, kwenye Insta story jamani, msije mkasema mimi muongo, ameandika hii kwenye Snapchat yake. Na Hamisa anasema hivi: acheni masihara, acheni masihara jamani, acheni mchezo. Wanaume wakivaa kanzu na kofia wanakuwa ni wazuri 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 sana. Wanaume wakivaa kanzu na kofia wanakuwa ni wazuri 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 sana. Sasa watu wakachukua picha ya Diamond Platnumz ambao alikuwa amevaa kanzu na kofia, alafu huyu hapa akaja akasema eti ni kweli kitu ambacho amekisema Hamisa ni kweli. Huyu hapa shabiki wa Zuchu akaja akasema mtasubiri sana, yasa kwamba na RickRoss akivaa atapendeza jamani. Na by the way ni kwamba RickRoss big boss ya yuko zake na Nigeria na ameenda pale kutangaza kinywaji cha Belaire na ile inaitwa nini, bomba, sijui bomba, sijui bomba, inaitwa nini, inaitwa bombo, sijui kitu kama hicho, au sio? Yeah, by the way ameenda leo rasmi yuko pale Nigeria na ameenda kutangaza hivyo vinywaji, na tuliambiwa alisema mwenyewe kwamba mwaka 2024 atakuja Tanzania kuvisit mlima Kilimanjaro na atakuwa mojawapo ya watu ambao watafanya zoezi mpaka kufika kileleni. Yaani manake aliahidi hilo kwamba atapanda mlima Kilimanjaro mpaka afike kileleni mwaka 2024. So ndo malengo yake, amesema atakuja nchini Tanzania kuvisit mlima Kilimanjaro. Timu Zanzibar Swedi wanasema kwamba sasa hivi RickRoss yuko Nigeria, so lazima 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 Hamisa atafanya afanyavyo ili aweze tu kwenda pale nchini Nigeria kwenda kuungana na RickRoss kule, au sio? Sio mbaya kwa sababu hata kama akienda Nigeria, kwa sababu yule ni bosi wake, at the same time bado ni wanafanya kazi kwenye kampuni moja, so hata kama wakienda huko itakuwa ni mpango tu za kibiashara na si kitu kingine, kwa sababu Hamisa Mobetto anasema yeye na RickRoss ni watu wanaofanya biashara tu kwa pamoja. Kwa sababu kwamba kwani Mondi tu ndo mvaaji wa kanzu? Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba RickRoss, Majizo, Vunja Bei wanavaa kanzu. Acheni mambo yenu bwana, tofauti na Diamond Platnumz ni nani anayevaa kanzu? Eh. Huyu so ameweza kutaja watu ambao wengine walishatoka na Hamisa ambaye ni Majizo, Vunja Bei alisiwa, RickRoss anaisiwa. So na Diamond Platnumz so hapa anasema kwamba ukiachilia wote ambao ni wapenzi wa Diamond wa Hamisa Mobetto, nani mwingine anavaa kanzu tofauti na Diamond Platnumz? Kwa sababu kwamba sema hiyo picha ya Mondi majicho yake kama Wema. Huyu hapa akaja akasema kwamba piga chini kitambi, nyama uzembe na upunguze uzito. Karibu kwenye grupu letu la mazoezi upate training tips na diet plan. Okay. Kwa sababu kwamba jamani, siaje mwanaume DM anitongoze, niamini kweli maombi yangu kutoka kwa mchungaji amejibiwa. Ndoa ni ngumu sana jamani. Ndio maana watu wanasema kwamba sasa hivi watu wanalilia bahati ya kuolewa, bahati ya kutengeneza mji, bahati ya kupata mchumba anayeeleweka. Na sio uzuri tena, kwa sababu wazuri wapo wengi sana. Wanaume tuna slogan moja hivi inasema kwamba wazuri wengi wanazaliwa kila siku, huwezi kunitisha na uzuri wako. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, wanaume wakivaa kanzu waga wanakofia waga wanapendeza sana.
Umeingia saa kwamba Hamisa kashaongea hivyo, mimi ni nani nipinge? Unasema kwamba kwa kweli kwangu ni tofauti sana ise, wakivaa kofia na kanzu waga wapendeze. Kwa sababu kwamba kweli tena yeye wanapendeza sana, mwangalieni Diamond Platnumz alivyopendeza hapo. Huyo akaja akasema kwamba unasemaje huyo? Sasa kwamba kwa hiyo huyu binti akumaanisha Diamond Platnumz, anasema kwamba leave our girl alone. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto bwana hakumaanisha Diamond Platnumz, naomba muache binti yetu, kwa sababu kwamba Diamond alimuumba, Diamond ulimuumba wewe, hebu kwenda huko. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani hana mdomo mkubwa. Okay. Huyu hapa by the way aliandika kwamba Hamisa Mobetto hakumaanisha domo, lakini mimi nimesema Hamisa Mobetto hakumaanisha Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa wakaanza kumshambulia kwamba kwa nini amuite domo Diamond, kwa nini amuite Diamond domo? So hapa akaja akasema kwamba wewe unamuita Diamond domo, ulimuumba wewe. Huyu akaja akasema kwani hana domo kubwa? Kwa sababu kwamba mtu ambaye umemuumba wewe basi unapaswa kumuita domo, lakini kama ambaye amemuumba Mungu basi hana kasoro yoyote. Huyu akaja akasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba umesahau she has been crying for that person you call domo, kwamba umesahau kwamba Hamisa Mobetto alikuwa analia kwa ajili ya huyo mtu ambaye unamuita sasa hivi domo, na unasema kwamba Hamisa Mobetto hakumaanisha yeye, umesahau alienda kulia mpaka kwa waganga. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Oh, ila sio Rick Ross jamani, wanavaa wanaume kanzu wanapendeza, lakini sio Rickross the big boss. Kwa nini Rickross yake vaa apendeze jamani? Anapendeza pia. Haya bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily, na tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.